Fatma, Jumatatu ya leo kuna lipi katika biashara na uchumi?
Leo katika uchumi na biashara ni kwamba sekta ya anga ushindani unaendelea baada ya kampuni ya kimataifa kuingia sokoni katika utoaji wa huduma za mizigo na wasafiri. Na vile vile ofisi ya msajili wa hazina imesema kwamba benki ya Twiga Bancorp inaendelea kufanya vizuri katika sekta ya kibenki hapa nchini. Ni Jumatatu ya uchumi na biashara, mtazamaji, na kukaribisha katika habari hizi. Na habari yetu ya kwanza inasema kwamba mgodi wa Bulyanhulu uliopo wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga umekubaliana na shirika la kimataifa lisilokuwa la kiserikali la Africare kutekeleza mradi wa kuwawezesha vijana kiuchumi wanaoishi pembezoni mwa mgodi huo. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka Shinyanga.
Mradi huo utavinufaisha vijiji 14 katika halmashauri ya Msalala ya wilayani Kahama mkoani Shinyanga pamoja na halmashauri ya wilaya Nyang'hwale ya mkoani Geita kwa ajili ya vijana kubuni miradi ya ujasiriamali itakayowasaidia kujipatia kipato na kuondokana na hali ya umaskini.
Tukiangalia vijana ambao wanazunguka huu mgodi wa Bulyanhulu kuwawezesha kufanya shughuli zitakazoweza kwa kuboresha hali yao ya uchumi ya vijana badala ya kutegemea kupata kazi kwenye mgodi.
Elias Kasitira ni meneja ustawi na ufanisi wa mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu.
Ni mwendelezo wa yale ambayo mgodi umeona kwamba tuweze kuleta mchango mkubwa katika kuinua uchumi katika maeneo yanayotuzunguka. Sasa tunahitaji kupata kitu kingine ambacho kitasaidia katika kusupport Community Health Fund, ambapo wenzetu wa Africare ni wataalamu. Sasa sisi kama mgodi hatuwezi kufanya kila kitu.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Kahama.